Jenista Mhagama atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mheshimiwa Selemani Jafo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niko hapa kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutambua hoja zote zinazojiri katika sekta hii ya ardhi. Lakini waheshimiwa wabunge, tumpongeze pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mpaka sasa hivi ameshaonyesha uwezo wa hali ya juu wa kutambua matatizo ya Watanzania katika sekta mbalimbali na kuyapa kipaumbele ili kutoa huduma bora kwa wananchi wote. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Waziri wa Ardhi alipokuwa anasoma bajeti na alipokuwa anahitimisha hapa, hakuna mahala popote ambapo amesema serikali hii ya awamu ya sita haijui umuhimu wa kupima ardhi katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo si sahihi kuiambia serikali kwamba haioni concern ya migogoro ya ardhi katika taifa hili. Hoja ya msingi ni nini hapa? Kwa kuwa serikali inatambua na tumekwisha kusema, na waziri wa ardhi ametoa maelezo mazuri sana akifuatilia utaratibu mzima wa upitishaji wa bajeti, ametuambia ziko fedha zilizotengwa kwa kazi hiyo, uko utaratibu tena ni wa kibajeti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu utaratibu wa kibajeti una mapato ya ndani, una fedha za mikopo, vyote vikikusanywa pamoja utekelezaji wa bajeti unafanyika. Lakini waziri wa ardhi ametuambia kwamba pamoja na bajeti iliyotengwa, fedha za mikopo, lakini bado serikali kupitia bajeti mama ya fedha tunao uwezo wa kufikiri na kuona nini lifanyike la ziada ili migogoro hii ya ardhi iweze kuondolewa kwa kuiongezea fedha tume hiyo ya mipango bora ya ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninamuunga mkono Mheshimiwa Waziri na ninaomba waheshimiwa wabunge wale ambao wanaonyesha kama vile serikali haionji tatizo hili la migogoro ya ardhi, si sahihi. Serikali inatambua na ndio maana imejipanga na ndio maana maelezo ya Mheshimiwa Waziri yanaonyesha ni kwa namna gani serikali itafanya kazi.